Rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala. Ni pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni mara nyingine tena au ni siku nyingine tena tunakuja kuelezana matukufu na makubwa ya kimaumbile, namna gani Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu Lakini maumbo hayo yatakapokuja kuleta shida katika afya yake mwanadamu huyu, kuna mambo mazito yanaweza kwenda kutokea katika mwili wake. Ama leo ni mwendelezo wa anwani tuliyoianza siku ya jana, inaitwa tohalu mutadakhima, kwa maana ya bandama iliyovimba au tadakhumu tohali, au tunaweza kusema yani kuvimba kwa bandama. Ndiko tunakokuongelea leo hii kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yasikilize haya kwa maana ya kwamba inawezekana nikawa nazungumza jambo la bandama na wewe ukajiona kwamba wewe huna shida na bandama, lakini kumbuka ya kwamba tatizo la bandama ni tatizo ambalo aidha linaweza kudhihirisha athari yoyote kwako wewe, au linaweza kudhihirisha ishara yoyote kwako wewe, au linaweza kudhihirisha dalili yoyote kwako wewe, na ikajulikana kwa dalili hizo na alama hizo na ishara hizo ya kwamba unasumbuliwa na bandama. Lakini yupo mtu mwingine pia anaweza akawa anaugua na tatizo hilo la bandama, lakini akawa hana ishara yoyote inayoashiria kwamba ana tatizo la bandama, akawa hana dalili yoyote inayoweza kumwashiria kwamba ana tatizo la bandama katika hali za namna hiyo. Sasa yawezekana ukawa unaisikia mada hii, lakini pia ukaona mimi kwanza mambo ya bandama, mimi siumwi bandama mimi. Lakini kumbe ungeweza kusikiliza kwa umakini zaidi, ungeweza kujigundua ama kumbe hata na mimi yawezekana katika fungu hili na mimi nimo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo nikusie biidhnillahi tabaraka wa taala, hapo ulipo usitoke, tini tu hapo hapo ulipo usikilize namna gani kinachoenda kuendelea kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwan, ndugu zangu, hii ni mada maalum inayotoka ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua, ambapo sisi tunapatikana hapa hapa mjini, barabara ya Sinani. Tupo jirani na Benki ya Tanzania, Benki Kuu ya BOT. Waweza kutafuta pia kwa namba ya 0713 43 98 91 au kwa namba 0758 67 85 52. Kama litakugusa tatizo hili au una tatizo jinginelo lolote lile, basi nitafute kwa namba kama hizo na nitakukaribisha ofisini kwangu kesho tu tuweze kuja kupata huduma kwa idhini yake tabaraka wa taala, insha Allah. Sasa leo katika anwani hiyo ambayo tulianza jana inaitwa tadakhumu tuhal, yani kuvimba kwa bandama. Sasa leo kuna anwani yake inakuja, kaifa ya'mali at-tuhali, namna gani utendaji kazi wa bandama ulivyo. Tunasema yaqa at-tuhali asfali al-qafsi as-sadriya, kwamba bandama kwanza lazima mtambue ya kwamba inakaa katika pango la kifua hili, yani baina ya mifupa ya mbavu mpaka kuja kuungana na mifupa ya kifua kwa ndani kwenye pango hilo ndipo panapopatikana kiungo hicho kinachoitwa bandama. Biqurbi min almaida, lakini wakati huo ikiwa katika pango la kifua, bali pia bado ipo karibu na utumbo wa mwanadamu. Wa ala janibi al-aysar min al-batn, lakini pia ni kiungo ambacho kipo upande wa kushoto katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kama ni kifuani ni katika pango la kifua upande wa kushoto, lakini pia kama ni tumboni ni upande wa tumbo, upande wa kushotoni kwako juu ya utumbo, yani baina ya utumbo na pango la kifua, hapa katikati ndipo panapopatikana kiungo hicho kinachoitwa bandama. Lakini pia wayakhtalifu hajmihi biikhtilafi tuli shakhsin wa waznihi wa jinsihi, Lakini pia bandama kitaalamu, yani kwa namna shakli yake ilivyo, inatofautiana ukubwa wake. Bandama ina kawaida ya kutofautiana ukubwa kulingana na utofauti wa watu wenyewe namna tulivyo. Edha mtu anapokuwa mrefu anakuwa na tofauti na yule ambaye alikuwa ni mfupi. Lakini pia hata wazni, vipimo, yani ule uzani au uzito pia unakuwa uzito wa mtu, kadiri uzito wa mtu unavyokuwa ni mkubwa ndivyo unakuwa tofauti bandama lake na yule mtu ambaye asiyeendana naye uzito wake katika hali za namna kama hiyo. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, yote haya ni namna ya bandama namna gani ilivyo. Sasa basi, yuaddi hadhihi al-adhi al-layyina al-isfanjiyi al-adid min al-wadhaif al-hayawiya mithl. Anasema kiungo hiki cha bandama ni kiungo ambacho ni laini mno, kama kijisponchi fulani hivi, sawa, ambacho bandama hilo lina wadhaif, yani lina utendaji mwingi sana katika mwili wa mwanadamu. Yaani ni kiungo kimoja muhimu sana sana, tofauti na jinsi unavyonisikiliza ndugu yangu msikilizaji wangu. Lakini amini ya kwamba bandama ina utendaji kazi katika mwili wako kwa namna nyingi na kwa ukubwa wa mapana makubwa sana, tofauti na jinsi pengine hata fikra yako inavyoweza kufikiria katika hali ya namna hiyo. Lakini moja ya kazi zake hizo bandama tunasema tarshihu kuriyati dami alqadima watalifati wa takhallus minha. Kwanza, miongoni mwa kazi zingine ambazo inaweza kuzifanya, miongoni mwazo ambazo inaweza kukutajia kwa uchache tu, ni kwamba bandama inafanya kazi ya kuziivisha tuseme zile kuriati dami, zile seli za damu, zile seli za damu ambazo ni seli zilizokuwepo hapo awali zinaendelea kuwekwa katika mazingira mazuri, lakini pia hata zile seli za damu zitakazozalishwa upya zinazokuja mpya katika mzunguko wa damu nazo pia zinakuja kuwekwa katika mazingira yaliyokuwa mazuri na kiungo hichi cha bandama. Kumbuka seli za mwanadamu ni kitu muhimu sana sana sana. Kunaitwa ile kuriatu damu hamra, kuna ile ambayo tunaita kwa Kiswahili tunasema chembe chembe nyekundu za damu, au kwa Kiingereza wanaita red blood cell, lakini kwa nyingine inaitwa kuriat damu albayda, kwa maana ya seli nyeupe za damu, au wanaita white blood cell, wale Waingereza huko wanaita ni chembe chembe nyeupe za damu, na zile ambazo tunazoziita asafahatu damawiya, yani zile chembe sahani za damu. Zote hizi zinakuwa katika tashehu alkuriyati damawiya katika tuhali, inafanya kazi ya namna hiyo. Lakini kazi nyingine ya bandama tunasema wiqayati min isabati biladawi an tariqi intaj عن طريق الإنتاج الكرية الدموية البيضاء الليمفاويات، وهو مثل خط الدفاع الأول ضد الكائنات المسببة للأمراض. Mwanachuoni anasema lakini dalili nini kazi nyingine ya bandama tunasema ni wiqayati min isabati biladawi an tariqi intaji kuriyati dami, ni kulinda kutokupatwa na maambukizi. Bandama inafanya kazi ya kulinda kutokupatwa na maambukizi katika mwili wako, yani maambukizi ya kimaradhi wakati wa mazalisho mapya ya zile seli za damu ambayo kitaalamu inaitwa al-limfawiya, yani lymphoma. Lakini pia wa mithlu khatti difai al-awwal ضد al-kainati al-musabbiba al-amrad. Katika shughuli ya namna hiyo basi ulinzi huo inaweza kupelekea bandama kwenda kuzilinda hizi seli na kuzifanya ziendelee kufanya kazi dhidi al-kainati, dhidi ya kainati, kwa maana Viruirui, yani viruirui vya malaria, viruirui sijui vya sijui vya pumu, sijui viruirui sijui vya vitu gani, yani vile nini vile virus, vi bakteria na kadhalika, ambavyo vinaweza kuja almusabibu lilamradhi, vinaweza kuja kusababisha maradhi katika hali ya namna hiyo. Hii ni aina ya pili ya kazi ya bandama katika mwili wako. Kwa hiyo unaweza ukamkuta mtu mwingine tayari mwili wake umeshaanza kudhoofu kwa maradhi ya aina mbalimbali. Moja ya sababu inayopelekea kudhoofu katika mwili wako ni kwa sababu aidha bandama yako haina kazi tena katika mwili wako, aidha bandama haifanyi kazi vizuri katika mwili wako, na ndiyo maana unajikuta unadhoofu kimwili, na mwili wako pengine unafikia pahala hata ile kinga inakosekana katika mwili wako, kwa sababu nazo kinga nazo hizo zinahitaji support ya bandama. Sasa kama zile kinga hazipati support kutoka kwenye bandama, amini ya kwamba mwili wako utakuwa ni dhaifu katika hali za namna hiyo. Ndio pale utamkuta mtu yuko mnyonge mnyonge tu, yuko dhoofu dhoofu tu, akiguswa tu na malaria kidogo tu, wallahi unaweza kusema huyu baada ya wiki moja tunaenda kumzika, kwa sababu mwili wake hauna uwezo wa kuhimili maradhi katika hali ya namna hiyo, kwa sababu vile vinavyoweza kuwa ni kinga kwake yeye vinapoteza mwelekeo wa kutenda kazi ya kinga, kwa kuwa hata vyenyewe navyo hivyo vyenye kukinga navyo vinahitaji sapota ya bandama, na kumbe wakati huo vimekosa sapota ya bandama ni kwa kuwa bandama yenyewe imekwisha poteza mwelekeo katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, ili uweze kuirejesha bandama yako ikae sawa, na bandama yako itakapokaa sawa, maana yake kinga ya mwili wako itaenda kukaa vizuri, na kinga ya mwili wako ikikaa vizuri, maana yake mwili wako utaenda kuepukana na maradhi ya aina mbalimbali yenye kusababishwa na viambukizi vya aina mbalimbali, na viambukizi kama bakteria na virus wa aina mbalimbali. Kumbe sasa badala ya kumtibia mtu huyu tatizo la udhaifu wa kinga katika mwili, kumbe ungeweza kumtibia bandama yake na bandama ikafanya kazi vyema, manake bandama ingeenda kupambana kuzifanyia kazi zile kinga zako, na kinga zako zikaenda kufanya kazi vizuri, na kinga zitakapofanya kazi vizuri, maana yake basi zitarejesha nguvu katika mwili wako, kwa sababu uwezekano wa kupambana na maradhi katika damu yako upo mkubwa katika hali za namna hiyo. Njoo ndani ya nyumba ya tiba na dua utahudumika. Sisi nyumba ya tiba na dua tunasema ya kwamba hutoweza kupata kuja kusema kwamba tutakutoza kwa tozo yoyote ile, yani kwamba labda kuna cheti utaandikisha afu ulipe labda shilingi 10,000 20,000, labda kuja kuonana na mtabibu wetu wa nyumba ya tiba na dua kwamba kuonana naye tu mpaka ulipe pesa labda 20,000 30,000. Hapana, sisi kama sisi tunajieleza na kujipambanua kwamba utakuja wala hutotozwa gharama ya aina yoyote ile, na utaonana na mtabibu wetu vizuri kabisa, na mtahadithi tatizo lenu kwa mapana na marefu, na utafanyiwa uchunguzi rasmi wa tatizo lako namna gani lilivyo na kwa namna gani basi liende kutatuka kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kesho sasa ni siku muhimu sana ambayo ya kuweza kufika ndani ya nyumba ya tiba na dua. Na si tunaposema kesho basi ikaonekana kwamba ikipita kesho tena ndiyo hutoweza kupata huduma hii. La hasha, bali huduma hizi zinaendelea siku na siku, miezi na miezi, miaka na miaka katika hali ya namna hiyo. Almuhimu tu piga namba hizi, tutafute nyumba ya tiba na dua, tutakuhudumia popote pale ulipo. Tupo hapa mjini kwa ajili yako wewe, na hata wewe ambaye uliopo nje ya mji wetu huu, labda upo vijijini, upo mawilayani, au na ndugu yako yupo mawilayani huko, yupo vijijini huko, yupo mikoani huko, hata kama yupo nje ya nchi, popote pale alipo tunaweza kumsaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo tutafute kwa namba hizi zifuatazo: 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba ya 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwan, ndugu zangu, na dawa yenyewe ya tuhali ni dawa bora kabisa ambayo imethibiti, yani imethibiti katika tiba zetu hizi za kisuna kwenda kukuondoshea maradhi ya aina mbalimbali. Kwa hiyo njoo uipate Imekusanya mimea ya aina mbalimbali ndani mwake, imekusanya mimea madhubuti na minginewe, imetajwa moja kwa moja kwa kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni imani yangu kwa tiba hizi, kama tutamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele na Bwana Mtume hawezi kuongopa katika haya anayoyasema, bali anayoyasema ni maneno halisi na ni pendekezo halisi la muumba wa mbingu na ardhi, kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyotuthibitishia, anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana kawaida ya kuzungumza kwa kitu matamanio yake tu kwamba niongee hiki niseme hiki, la, bali atakachokisema moja kwa moja ni maelekezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Basi njoo upate tiba yake Rahmani ambayo ameelekeza katika kitabu chake na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena utaipata kwa gharama ndogo kabisa, tena utaipata kwa kiwango cha dozi, tena dozi yake ni chupa zako 5 tu, muhimu sana. Unaenda kumaliza tatizo la bandama kabisa kabisa, na yale yaliyozongeka ndani ya bandama na yale yaliyozalika kwa sababu tu bandama yako imevimba, kwa sababu tu bandama yako imechanika, kwa sababu tu bandama yako imeleta shida, yakazalika matatizo kadha wa kadha. Kumbe ungepata dozi hii ya tuhali, basi itaenda kutibia. Kwa hiyo hata kesho, siku nyingine yote, naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, nakuja hapo nyumba ya tiba na dua, nataka dawa ya tuhali. Ukisema tu nataka dawa ya tuhali, tayari mimi nishajua nini kinachokusumbua katika afya na maisha yako. Tupo Sinani au tupo barabara ya Sinani, jirani na Benki Kuu ya Tanzania BOT, kwa idhini yake Rahmani. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kulieleza hilo, sasa ni twende tutambue sababu, tuangalie sababu zilizopelekea wewe kufikia kuwa katika hatua ya namna hiyo, au mgonjwa anawezaje kufikia kuwa katika hatua ya namna hiyo ya kukumbwa na matatizo haya ya bandama. Mwanawazuoni anasema kad yusabbibu adada min halati aladawi wal amradi fi tadakhum at-tuhali. Anasema kwa hakika jambo hili la bandama linaweza kusababishiwa au kusababishwa na mambo mengi na hali nyingi sana, adida min alhalat, yani hali nyingi sana. Lakini hali hizo aladawi za maambukizi, yani maambukizi yanapokuwa yameingia katika mwili wako yanaweza kuleta shida katika bandama yako. Lakini nje ya maambukizi, lakini pia wal amrad, yapo maradhi baadhi kadha wa kadha ambayo kama ukiwa nayo ndani ya mwili wako yakawa ni moja ya sababu ya kuugua tatizo la bandama. Sasa naomba ukae unisikilize vizuri, pengine hata na wewe unaweza ukawa na maradhi fulani, yale maradhi fulani kumbe ndio asili ya kuja kuletea tatizo la bandama. Sasa ndio maana mwanzo nikasema mtu anaweza akawa na tafakari ya kwamba kumbe huyu anaongelea mambo ya bandama, inawezekana mimi kwa sababu mimi sina tatizo la bandama, mimi hakuna haja ya kumsikiliza. Kumbe yawezekana ukawa na tatizo jingine. Sasa hilo tatizo jingine ulilonalo, kumbe asili yake pia linaweza likawa likapelekea tatizo la bandama kwako wewe. Na kumbuka, wapo baadhi ambao matatizo ya bandama huwa hayadhihiri, ishara ya kwamba wanaugua bandama huwa hayadhihiri. Sasa nisikilize kwamba wapo watu ambao sababu zinazoweza kuwapata kwa sababu ya sababu zinazoweza kupelekea kupatwa na tatizo la bandama, mmoja wapo ni maambukizi, lakini pia cha pili ni amradh, yani maradhi fi tadakhumu tahali, ikapelekea mtu huyu bandama yake ikaenda kuvimba. Sasa ikishavimba bandama yako hatari hiyo. Lakini pia mwanazuoni akasema warubama yakunu hadha tadakhumu muaqqatan binaan ala naui ilaji. Lakini pia wakati mwingine hawa wanaopatwa na tatizo la bandama lenye kuvimba, baadhi yao huwa linavimba kwa wakati fulani na wakati fulani linakaa katika hali yake tu ya kawaida, katika hali ya namna hiyo, ambapo pamoja na yote hayo haijalishi kwamba ni bandama yenye kuvimba kwa moja kwa moja au ni bandama yenye kuvimba lakini kwa wakati mwingine inarudi katika hali yake, bado wote kwa pamoja wanahitajika kupata Aina za matibabu yaliyokuwa bora kabisa ya kwenda kutibia maradhi yao ya bandama, ambayo na sisi tumeandaa dawa yetu bora kabisa inaitwa Tuhali. Wewe ukiniambia Sheikh Hamis Suleiman nataka Tuhali, wallahi nakupatia, na kwa sababu ukishahitaji tu hilo jina najua nini kinachoenda kusumbua na najua ni kitu gani na kitu gani vitakavyoenda kutokelezea baada ya wewe kuwa umepatwa na tatizo la bandama katika hali ya namna hiyo. Kwa anasema watashmulu al-awamil allati tusahimu fi isabati ma yali. Sasa yapo mambo ambayo yanachochea mtu kupatwa na tatizo la bandama. Miongoni mwayo ni kama haya yafuatayo, nianze kukutajia moja baada ya jingine biidhnillahi tabaraka wa taala inshallah, zinazopelekea mtu kupatwa na tatizo la bandama.
Miongoni mwa sababu ambazo
Wanawazuoni wa tiba hizi za sunna tunaendelea kueleza na sisi kuwa nukuu waliotangulia kabla yetu biidhnillahi tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu awarahim. Leo hii tunapata mazuri na matukufu ya kitabu na sunna zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuyatambua maradhi. Tunasema al-adawi al-bakteria. Sababu ya kwanza ya mtu kupatwa na tatizo la bandama ni maambukizi ya kibakteria, mithl dai zuhuria, kwa mfano maradhi ya zuhuria, au adawiya bitanati ad-dakhiliyya lilqalbi, au maambukizi ya ndani kabisa ya moyo wa mwanadamu katika hali ya namna hiyo ambayo kitaalamu inaitwa tihabu bitanati alqalbi, katika hali hizo. Ama sababu ya pili ya mtu kupatwa na tatizo la nini? La bandama, baada ya kueleza matatizo ya moyo kwamba matatizo ya moyo yanaweza yakapelekea shida ya bandama, na wapo watu wengi sana wanaugua maradhi ya moyo kwa aina tofauti tofauti kulingana na mtu kwa tatizo lake, kwamba hata bandama kumbe inaweza ikawa ina shida. Sasa sababu ya pili ya mtu kupelekewa hiyo sababu ikawa ni moja ya yeye kuugua maradhi ya bandama. Tunasema al-adawi at-tifilia mithl al-malaria. Anasema kuna yale maambukizi ya kawaida ya mara kwa mara yanaweza kuwatokelezea watu, kwa mfano maambukizi ya kimarelia, na hasa kwa nchi zetu hizi za Kiafrika ni nchi ambazo malaria ni kitu cha kawaida tu, wala si cha kushangaa sana. Sasa kumbe bakteria hawa wa kimarelia wanaweza kupelekea mtu kuugua tatizo la bandama katika hali za namna hiyo. Hiyo ni moja ya sababu. Ama sababu ya pili ya tatu ya mtu kuugua tatizo la bandama, mwanawazuoni anasema tashammu al-kabdi wa ghairihi min al-amrad allati tasibu al-kabdi. Anasema ni ile hali ya ini lake kuwa lina kujikamua mafuta, ini lake kuwa linajikamua mafuta katika hali za namna hiyo. Hiyo pia na baadhi wa ghairihi min amrad allati tasibu al-kabdi. Na hata hivyo tofauti na tatizo la kujikamua ini mafuta yake pia inaweza ikawa ni sababu ya bandama kupatwa matatizo. Na hata hivyo maradhi ya ini yanaweza kupelekea tatizo kwenye bandama katika mwili wa mwanadamu. Kumbe mtu anaweza akajikuta kwamba anaugua maradhi ya ini, kumbe wakati huo huo anasahau ya kwamba maradhi hayo ya ini yanaweza kwenda kuambukiza kiungo chenginewe katika mwili wake, ambao ni nini? Ni bandama lake, na hatimaye likaenda kupata madhara yaliyo makubwa. Njoo ndani ya nyumba ya Tiba na Dua, naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nimefuata dawa bora kabisa inaitwa Tuhali. Yaani ukinitajia tu kwa jina la Tuhali, basi tayari nishajua nini kinachokusumbua katika maisha yako, na nitakupatia dozi kamili ya chupa 5 muhimu sana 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 kwenda kutibia bandama yako, na hata hivyo kwenda kutibia zile athari zilizoletwa kwa sababu tu ya bandama kukosa uwezo wa kwenda kujilinda au kwenda kukaa sawa. Ama sababu ya nne ambayo inapelekea mtu kupatwa na tatizo la bandama, tunasema udati anwa'i min faqr dami al-anhilabi hilali, wa huwa halatu tatasababu fi tadmiri kuriyati dam al-hamra'i mubkira. Asema moja ya sababu nyingine ya mtu kupatwa na tatizo la bandama ni aina nyingi sana za mtu kupatwa na kile kitu tunaita faqr dami, kama vile yale maradhi wanaita selimundu. Nilifundishwa na Bwana Rajabu hii lugha.
Selimundu kwamba ndio lugha halisi, au sivyo Bwana Rajab?
Hiyo ni lugha ya Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili, naam.
Kiingereza inaitwa sickle cell.
Sickle cell ya salamu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mtu anapokuwa na tatizo la sickle cell au selimundu inaweza kupelekea tatizo la bandama. Lakini wa halatu tatasababu fi tadmir kuriyati dami alhamraa mubkira, na hiyo hali ya selimundu pia si tu itaishia hapo, bali nayo itaenda kuzalisha kitu kingine kama jinsi anavyosema mwana wa zuoni kwamba itaenda kusababisha tadmir, yani kuhilikisha, kumaliza kabisa kabisa kabisa, kuziteketeza kuriyati dami hamrao mubkira, zile red blood cell zitaenda kufa tena mubkira, maana yake mapema mno, yani kabla yani hata tayari zishakusha zote red blood cell katika damu yako zitakuwa zimeshakatika moja kwa moja. Hiyo ni moja ya sababu itaenda kuifanya bandama yako sasa nayo iende ikafe moja kwa moja. Njoo jipatie dawa yako bora kabisa. Kesho tu wewe njoo tu ndani ya nyumba ya Tiba na Dua. Tunafungua saa 3 asubuhi na mpaka saa 12 jioni. La hata hivyo, hata kwa siku nyingine na nyingine na nyingine tena, huduma hii na aina zinginezo zinaendelea kupatikana. Wakati huo tukijipanga kwamba siku ya Jumamosi kwenda kuomba dua sasa kwa ajili ya maradhi yetu na mitihani inayotusonga, na Jumapili yake kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, lakini sababu ya tano inayopelekea mtu kupatwa na tatizo la bandama tunasema istirtani dami mithlu ibidad dami wal awrami at-takathuriyya an-naqawiyya wal-limufumat mithlu mardhi al-haudhkina. Anasema kama vile mambo ambayo tunayosema sirtani dami ni ile sirtani ya damu, kansa ya damu, sirtani dami mithl ibidadi dami, mfano wa sirtani ya damu inaitwa ibidadi dam, au al-awrami takathuria, au yale maumivu yanaitwa takathuria an-naqawiyya yanaweza yakatokelezea hapo, wale mufumat, na ile lymphoma inaweza ikatokelezea katika hali ya namna hiyo, mithl marad hudhikinina, yanaweza yakatokelezea hapo katika hali za namna hiyo. Ama sababu nyingine ambayo ni ya sita inaweza kupelekea tatizo la bandama katika mwili wako, anasema ittirabati al-idi, idhiya, maumivu ya idi yanaweza yakatokea, mithl mardhi aushiya, tatizo la aushi linaweza likatokea, wa maradhu Niemann Pick, na maradhi yanaitwa Niemann Pick yanaweza yakamtokelezea mtu huyu na ikawa ni sababu ya tatizo la bandama lake kwenda kufeli. Lakini sababu ambayo nyingine ni ya saba, kwa idhini yake tabaraka wa taala, tunasema dhaghtin ala auridati tuhali au alkabdi au huduthi jaltati damawiya fi hadhihi alawrida. Nasema ni mtu kwenda kubana au kusinyaa au kwa finyu kabisa mishipa midogo midogo inayotembea katika tuhali, katika bandama lake, au ilkabidi, au mishipa midogo midogo inayokatiza katika ini la mwanadamu, au huduthu jaltati damawiya, au kutokelezea na tatizo la jaltati ya damu fi hadhihi al-aurida, katika hii mishipa, yani damu zikawa haina uwezo wa kutembea vyema katika mishipa yake ya damu, katika mishipa hiyo midogo midogo, na hivyo ikapelekea tatizo la bandama yake kwenda kufeli, bandama yake kwenda kuharibika, bandama yake kwenda kuvimba katika hali za namna hiyo. Ama sababu ya mwisho ningependa kuhitimisha kwa kipindi changu leo hii kwa idhini yake tabaraka wa taala, tunasema amradu almanaati adh-dhatiya, maradhi ya shambulizi ya manaa ya kinga ya mwanadamu, yani yanayoenda kuharibu kinga ya mwanadamu, mithlu dhabatin au sarkuid, kama vile maradhi ya dhaba na maradhi ya sarkuid ambayo kitaalamu yanaitwa hivyo, yanaweza kwenda kuleta shida katika afya na mwili wa mwanadamu. Ikhwan, ndugu zangu, na yaongea haya kwa mahaba na mapenzi makubwa sana, tukijua ya kwamba hili tunalolizungumza kama sio wewe basi ni mwenzio ndio anasumbuliwa. Sasa unaweza kulichukulia kwamba ni jambo la kawaida tu, lakini kumbe katika afya na mwili wa mwanadamu si jambo la kuchukulia kawaida. Maradhi ndugu yangu ni tatizo.
Maradhi ndugu yangu ni kitu hatari. Maradhi ndugu yangu, bila kuwa na afya njema hata hizo kazi zako huwezi kuzifanya. Bila kuwa na afya njema hata furaha ya maisha huwezi kuwa nayo. Bila kuwa na afya njema hata kumwabudia Mwenyezi Mungu katika ile hali iliyokuwa nzuri inakuwa ni ngumu mno. Katika hali ya namna hiyo utamwabudia Mwenyezi Mungu, lakini si sawa na ibada atakayoifanya mtu aliyekuwa na nasiha. Ndio maana tukaambiwa uhai wako kabla ya mauti yako, siha yako kabla ya maradhi yako. Katika hali ya namna hiyo kwamba fanya mazuri wakati wa uhai wako, usije ukataka kuyafanya mazuri eti ukifa ndio unasema basi nirudisheni tena nikafanya mazuri. Haiwezekani. Fanya mazuri wakati wa afya yako, usitarajie wakati wa maradhi kwamba utakuja kuyafanya mazuri. Utayafanya saa ngapi tena wakati huo unaugulia kitandani? Kwa hiyo maradhi ndugu zangu ni jambo zito ambalo natakiwa lipambaniwe, afya ipambaniwe ili iweze kuondoka na tubakie na siha iliyokuwa njema. Na mimi Sheikh Hamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake, wallahi tallahi billahi, moyo wangu upo safi kabisa kumhudumia Mtanzania mwenzangu na hata yule ambaye si Mtanzania. Almuhimu sisi tunajishughulisha na tiba ya maradhi ya aina mbalimbali katika afya na mwili wa mwanadamu kwa kutumia kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almuhimu jamii iwe ni salama, jamii iepukane na maradhi katika hali ya namna hiyo. Lakini pia sisi tunatibia kwa gharama iliyokuwa ndogo, bithamani bakhsi, wanasema bithamani bakhsi, kwa thamani ndogo, la bithamani aghali, wala sio kwa thamani ya aghali kubwa, hapana, ni kwa thamani ndogo tu. Tena unapata dozi yako ya chupa 4 muhimu sana katika tiba ya bandama na vile vilivyopata athari kwa sababu ya bandama yako imepoteza hadhi yake au ule wadhifa wake, utendaji kazi wake. Kwa hiyo niambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dozi ya bandama. Unaweza kutupigia kwa namba ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52.